Kwa jina mi naitwa Peter Kimambo, nipo mtaa wa Viswayu, kata Kauzeni, wilaya ya Morogoro mjini, mkoa wa Morogoro. Nimepata utambulisho wa uwepo wa shirika kampuni sijui tuite hii inayojihusisha na samaki YTO, YPO. Nawashukuru sana kwa sababu walinialika wakaenda wakanipa semina na kuniahidi kunifundishia mfanyakazi wangu mmoja ambaye alikuwa anahudumia bwawa langu. Nashukuru elimu binafsi mimi nimepata na kijana wangu pia amepata, na leo hii siku ya Ijumaa, Alhamisi ya mwezi Disemba tarehe 21, 2023 nimepokea vifaranga nilivyokuwa nimeahidiwa, vifaranga vya samaki wa sato kwa idadi ya 250. Nawashukuru sana kampuni. Awali nilikuwa sijaamini kama wanaweza kutekeleza, lakini leo wamenitekelezea kila kitu. Waliahidi kuwapa elimu kijana wangu, wamempa kijana wangu elimu, wametoa posho bila matatizo yoyote, na leo hii wamenikamilishia zoezi la mwisho. Napenda kuishukuru sana kampuni kwa uwezeshaji wake na nawatakia kazi njema huko wanakoendelea. Asanteni sana.
Mungu awainue sana sana. Mwanangu, vyote mlivyotutendea tumeviona, tumepata. Sasa tunachotaka nini wanangu? Tunawaombea baba zangu, tunawaombea. Ni moyo mwanangu kwenda kumkabidhi mtu hela mkononi, we unaweza? Ndio hicho wanangu, nashukuru. Na mkawaambie huko wazazi wetu wanashukuru, na Mungu wapege tena, kuna siku tena watatuinua watawazee. Babangu. Haya babangu.
Kwa majina anaitwa Gustavin na nina umri wa miaka 21. Nimepata mafunzo haya ya samaki katika kampuni ya Youth Power Organization shirikiana na SET. Tunashukuru katika mafunzo haya tumeweza kujua vitu tofauti tofauti tofauti. Tulikuwa cha kwanza nawashukuru, tulikuwa hatuna ajira, ila kwa sasa nina ajira ambayo nimepata na mtaji hapa wameniletea wakubwa wangu, nawashukuru sana. Tumejifunza mambo mengi mengi ambayo yananipa faida na kiukweli unaweza ukajiajiri. Kuna kutengeneza chakula cha asili ambacho ni cha protini cha kinaitwa Azolla. Pia kuna kutengeneza chakula kingine cha protini ambayo ni nzi chuma, yaani tunaweza kuvitengeneza. Pia mchanganyiko wa vyakula mbalimbali ambao vinaweza kumpa starter samaki akakua kwa uharaka. Ni vitu vingi tumejifunza katika swala zima la samaki, usafirishaji wake, ufungaji wake, ufugaji wake, ulishaji wake, ni vitu vingi sana tumejifunza. Kwa hiyo kiukweli nashukuru kampuni hii imetupa mafunzo mengi sana, pia imetupa ajira. Vijana wengi sana tumetoka kwa kupitia kampuni hii hapa. Tunasema asante sana, hatuna mengi ya kusema. Hata mimi hapa sina mengi ya kusema zaidi ya kusema nashukuru sana, kwa sababu tulikuwa ni vijana wa mtaani, wengi hatuna kazi, kwa hiyo imekuja kutuajiri kwa namna hii, na sisi tunapata riziki kwa kupitia migongo yenu. Tunasema asante sana, Mungu awabariki. Pia muendelee kuwa na moyo huo huo. Asanteni sana.